Magufuli. Na naomba nitoe kabisa kofia mkaone na kale ka uparakani.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Geita, wakati huo ukiwa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mtoto wa tatu katika familia ya marehemu Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji.
Kwa bahati nzuri mimi ni mkulima lakini pia ni mfugaji. Nina ng'ombe lakini pia ni mkulima. Baba yangu ni marehemu, alikuwa mfugaji na alikuwa mkulima. Kwa hiyo mimi nasimama pote pote.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika makuzi yake alikulia katika maisha halisi ya kijijini huku akijishughulisha na kilimo pamoja na kuchunga ng'ombe wa baba yake.
Mimi pamoja na Dr. John Pombe Magufuli tuliishi kijiji kimoja cha Rubambangwe. Tuliweza kuishi mazingira ya kawaida kabisa ya kijijini na tumesoma pamoja shule ya msingi ya Chato ambayo tulianza masomo yetu mwaka 1967.
Mtoto huyo nilimpokea kutoka kwa baba yake, tena baba yake ndiye alimleta naona. Baba yake alikuwa anaitwa Joseph. Ni mimi mwalimu wake wa kwanza kumfundisha kusoma na kuandika. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikifundisha hizi nani irabu hizi A E I O tunaziita irabu. Sasa ikawa kuna nani herufi mambatano, yani hazina sauti. Kwa mfano N G, bila kuweka nani yoyote ile ya silabi huwezi ukaitamka mpaka tuweke visemesho. Basi nikaweka A inakuwa nga, nikaweka E inakuwa nge. Basi sasa kaona naamsha mkono, sema mwalimu, sasa hizi herufi hizi tunaweza tukaziita vibubu. Nikaona kwa mtoto huyu ana akili kweli kweli, ni herufi bubu, na mimi alinifundisha nikaona kwamba ni herufi bubu kweli.
Hakuna Mtanzania ambaye ana mtoto wake amemhangaikia, amemkuza, anapoenda shuleni anafukuzwa kwa sababu ya karo. Anapoenda shuleni saa nyingine hana kiti cha kukalia.
John wakati tunasoma shule tangu tukiwa chekechea mpaka darasa la 7 alikuwa achelewi. Asubuhi tukikutana ni mchaka mchaka mpaka shuleni. Ile saa 1 kengele inagongwa tuko mstarini. Alikuwa achelewi. Hilo nalikumbuka kabisa kabisa.
Katika upande wa shule alijihusisha sana wakati wa shughuli za nje, alikuwa anahusika sana na bendi ya shule akiwa kiongozi wa bendi, na muda ambao ni wa mapumziko aliweza kushiriki michezo kama michezo ya ngoma na mpira wa mguu.
Hakuwa mvivu darasani. Utii, alikuwa mtii na alikuwa ni katoto kana kujitegemea, alikuwa haogopi kusema, anakuambia, unaona kwamba huyu sema ilivyo.
Hata tulipokuwa tunatoka shuleni, akipata mua lazima mtagawana wote njiani. Si mimi tu, wote wanafunzi mnaokuwa njia moja. Tagawana, atawagawanyisha, atawaganyisha wote, basi mnakwenda mnakula.
Mwezi mmoja tu alijua kusoma na kuandika. Mmoja alikuwa na uwezo, mwingine wa pili, mwingine wa kwanza, uwezo alikuwa nao.
Hata tulipomaliza darasa la 7, si tulipofanya mahafali yetu, nakumbuka mwalimu mmoja ambaye ni mwalimu mkuu wa wakati huo alituambia kuwa nyote mlioko hapa mnaweza mkafurahia siku ya leo, lakini zaidi wanaweza kufurahia siku hii ni wawili tu, kwa sababu yeye wakati tunamaliza shule, siku tulipofanya mahafali, yeye tayari majibu yake ya kwenda seminari alikuwa ameshatoka pamoja na kijana mmoja.
Mnamo mwaka 1975 John Magufuli aliendelea na elimu ya sekondari katika seminari ya Katoke iliyoko Biharamulo mkoani Kagera.
Mimi elimu yangu niliyoipata hapa seminari imenisaidia sana. Imenisaidia uvumilivu, imenisaidia upendo, imenisaidia kumtambua Mungu kwamba Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Uwe waziri, uwe rais, uwe milionea, lakini kiboko yako ni Mungu.
Tangu mwanzo alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi, mpenda michezo, mpenda utani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu karibu na watu sana, ndio maana tunakumbuka hata yale matendo madogo ya tangu mwanzo tukiwa wadogo.
Katika awamu ya tano ambayo nina imani kubwa itaongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Au ukiona jina la pombe linakutatisha, ita hata waini au ulanzi au common.
Alikuwa ni mtu ambaye kweli anatimiza kazi anazopewa tangu enzi zile akiwa mwanafunzi, kwa sababu ni huruka yake ya kusema ukweli na kutenda na kuwajibika kweli inavyopasa.
Jimboni kwangu watu wamebomoa nyumba. Hata mimi ukuta wa marehemu baba yangu nimeubomoa, ulikuwa kwenye road reserve. Ni lazima tuzingatie sheria ili barabara hizi tuzijenge. Lakini ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kama mnaona hii sheria ni ya manyanyaso kwa wananchi, tukae hapa tulete mswada, tubadilishe upana wa barabara uwe sentimita 2 basi.
Kitu ambacho sitasahau na kimetufundisha, tulikuwa tunataniana wakati fulani tumekutana na classmates wengine, ni ile juhudi yake ya kutaka kujua, juhudi binafsi ya kujifunza. Tuwe maabara, tuwe darasani, tuwe mahala popote, alikuwa ni mtu mwenye juhudi kubwa kutaka kujua, na hii imemsaidia na imemjenga.
Mheshimiwa Magufuli alijiunga katika shule hii tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1977 akitokea Katoke Junior Seminary, na alisajiliwa hapa kwa kidato cha tatu, kwa maana kwamba alipokelewa kidato cha tatu.
Alikuwa kijana, alikuwa sharp sana, alikuwa sio mchelewaji, ambapo alikuwa anakaa mbali, lakini alikuwa hachelewi. Ikifika kipindi cha maabara tayari amewahi kuingia, wanasubiri mwalimu. Alikuwa sharp sana. Hapo experiment alikuwa mwepesi kumaliza. Wengine anaweza kachukua au nusu saa, yeye yani sekunde tu, dakika tu anamaliza. Ananyosha mkono, tayari nimemaliza mwalimu.
Serikali ninayotaka kuiunda kwanza itakuwa serikali ya uadilifu.
Katika taasisi yoyote ya kielimu kama hii, mara nyingi huwa tunaangalia nyanja mbili, upande wa taaluma na nidhamu. Sasa kwa kawaida kwenye nidhamu huwa tunakimbilia kuangalia kwenye vile vitabu vya makosa, lakini tukipita kwenye kumbukumbu hizo, kwa kweli hakuna dalili zozote za kwamba huyu mheshimiwa alihusika kwa namna yoyote ile katika kujiengage kwenye makosa. Kwa hiyo tuna imani kwamba alikuwa ni mtu safi anayefuata maelekezo na kwa huruka yake alikuwa ni mtu ambaye ni anatia bidii kwa jambo ambalo hasa amelikusudia kulifanya.
Alikuwa anapenda kukaa karibu na mwalimu. Hata wewe wenzenu ulipita darasani, mwanafunzi anakaa nyuma, ndio wengine anakuwa woga hata kuulizwa na mwalimu. Mpaka mwalimu aulize, wewe umesikia kule? Maana anakaa mbali, lakini yeye alikuwa anapenda karibu na mwalimu. Alafu alikuwa yani anapofundisha mwalimu, yeye macho yako pale pale, na maana haki ziko pale kwa mwalimu, anamsikiliza.
Kwa miaka ya nyuma, wakati nikisoma Mkwawa High School,
Dr. John Magufuli alipata elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Mkwawa kuanzia mwaka 1979 hadi 1981 na baadaye akajiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kuanzia mwaka 1981 hadi 1982 ambapo alifuzu na kutunukiwa stashahada ya ualimu ya masomo ya kemia na hisabati.
Wakati akija katika likizo zake aliweza kushiriki kuchunga ng'ombe na aliweza kushiriki kuuza pia maziwa, japokuwa alikuwa ni kijana mkubwa, anatoa maziwa Rubambangwe analeta Chato.
Na hapa kwangu alikuwa ananiletea mara maziwa mara nini, lakini baadaye nikaja kufahamu zaidi, alikuja kufanya kazi kiwandani. Hapo kiwandani alikuwa akifanya kazi hizi za vibarua hivi. Wakati huo unampa na kazi za kusimamia vibarua. Lakini wakati huo japo alikuwa bado kijana na alikuwa na bado yuko shuleni, lakini nilicho noti kwake ilikuwa ni ule usimamizi wake, ulikuwa usimamizi mzuri kweli.
mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, nilikuwa nasimamiwa. Sasa nitakapokuwa rais nitawasimamia hao mawaziri, ole wao sasa.
Alikuwa ni mtu muwazi, alikuwa kijana lakini mtu asiyeogopa ogopa. Akipata shida anakuja kuelezea kwa wazi wazi tu, sio kwa kuogopa ogopa au kwa kuficha ficha, sio kwa uzembe uzembe, ni wazi wazi.
Nilikuwa bosi wake wakati ule.
Siasa tuziweke pembeni, tutabomoa nyumba za wana CCM, tutabomoa nyumba za wana Chadema, tutabomoa nyumba za Wagogo, tutabomoa za Wasukuma, tutawabomolea ili mradi wako kwenye road reserve.
Baada ya kuhitimu masomo yake katika chuo cha ualimu cha Mkwawa, Agosti 9 mwaka 1982 aliajiriwa katika shule ya sekondari Sengerema akiwa mwalimu wa hisabati na kemia.
Magufuli amekuja amenikuta pale kama kijana sana, very handsome, very brown handsome. Wakati ule tunaendesha vikao kwa Kiingereza. Alikuwa anaendesha vikao vya Kiingereza, alikuwa anajieleza vizuri tu. Katika kufundisha alikuwa ategei, alikuwa ategei kwa kweli. Na akiwa zamu nini bwana, yeye anafanya kazi mpaka saa 4 za usiku, vijana anaenda kulala, ndio anarudi. Anaenda nini, anatoka shuleni. He was serious at his job. Darasani yeye akupiga. Vijana walimpenda. He was a man of action.
Akiwa na vipindi, yani hataki disturbance ya aina yoyote. Yeye ni maabara, atatoka mle hata anawachukua wanafunzi hata saa 8 ile labda extra nani duties zile, atatoka nao saa 12. Extra duties za kwake. Wakati mwingine akitoka yani analima hata bustani yeye. Tunasema wewe tunakushangaa, wewe uchoki, umetoka maabara. Anasema sasa maisha haya bwana lazima uende nayo sambamba. Atalima bustani kule, tulikuwa na sewage system kule chini, atalima bustani yake pale, atarudi jioni prep, ataingia tena darasani maabara, anawaandaa kwa ajili ya mitihani.
Alikuwa ni mwalimu mcheshi sana na alikuwa very cooperative, lakini unavyomwona alivyokuwa anavaa cowboy, yani kofia ile na mavazi yake ya jeans, unavyomwona anapokuwa field anakagua mabarabara, ndivyo alivyokuwa anavaa hata shuleni. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha kwake ni kwamba alikuwa anapenda sana wanafunzi wake. Alikuwa hataki ulaze kazi yake, lakini alikuwa hataki ukose.
Palikuwa na consultant alikuwa anaitwa Sai, ambaye naye aliajiriwa hapa wakishirikiana na Data Consult kwa gharama ya bilioni 1.9. Yule consultant akawa anafanya kazi za ovyo ovyo. Alifikiri hapa amekuja kuchukua hela tu. Tulimfukuza, amerudi kwao India.
Alikuwa anatufanya tuwe na uwezo wa kukumbuka formula, kuweka takwimu kichwani. Na ndio, yani yeye alikuwa anaingia darasani hana daftari, lakini kitu anachoshusha pale formula za hesabu, lakini na chemistry. Yani unafurahi kwamba huyu anatoa wapi.
Kuna sheria zingine pia nyingi ambazo zimekuwa zikitekelezwa na serikali. Kuna sheria namba 4 ya vijiji ya mwaka 99, kuna sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99, kuna sheria ya hifadhi ya ustawi wa wanyama ambayo imepitishwa hivi karibuni, sheria namba 19 ya mwaka 2008. Kuna sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003. Kuna sheria ya veterinari namba 16 ya mwaka 2003. Kuna sheria ya ngozi namba 18 ya mwaka 2008. Kuna sheria ya nyama namba 8 ya mwaka 2006. Kuna sheria ya maziwa ya mwaka 2004 na sheria zingine zote.
Hii hali ambayo Dr. John Pombe hawezi kupoteza kumbukumbu inatokana na kitu kimoja. Dr. John Pombe Magufuli anakuwa ni mfuatiliaji. Kwa sababu gani hapotezi kumbukumbu? Anachokifanya anakiandaa kwanza kimawazo. Anapokiandaa kimawazo anakitekeleza. Sasa hali ya namna hiyo kibinadamu huwezi kusahau kabisa, na utaweka kumbukumbu ndani ya mawazo yako. Ndio hiyo inampa picha pekee Dr. John Pombe Magufuli asiweze kupoteza kumbukumbu yoyote.
Mnamo mwaka 1984 John Magufuli alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, ambapo alihudhuria mafunzo hayo katika kambi za jeshi za Makutupora na Mpwapwa mkoani Dodoma pamoja na Makuyuni mkoani Arusha.
Baada ya muda, ilikuwa kama miezi 6 ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria, akawa amerudi tena Sengerema Sekondari. Tukamkaribisha tena, tukasema sasa umeiva, sasa na mchaka mchaka utakimbia vizuri na wanafunzi wako.
Hakupenda mwanafunzi mvivu. Kama na zamu yake, kama unatoroka lazima ucharaze viboko. Kwa sababu anakuweka kwenye discipline. Usipofanya vizuri, usipofanya kazi yake, unastahili adhabu.
Mwaka 1985 Hadi 1988 Magufuli akiwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Sengerema alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kupata shahada ya kwanza ya ualimu kwa masomo ya kemia na hisabati.
Huwezi ukapata experience ya miaka 5 wakati kazi hujapewa. Na ndiyo maana ninalisema, na bahati nzuri kuna vyuo vingi hapa. Nataka niwaahidi wana vyuo, hili swala la experience kama liko kwa mujibu wa sheria au liko kwa mujibu wa kanuni, tutazibadilisha.
Magufuli tumesoma pamoja kozi hasa zote tatu, tuseme ni nne. Sisi tunasoma chemistry, hesabu, tunasoma na education. Kwa hivyo sisi ni walimu by profession. Lakini nikimwongelea Magufuli katika haya masomo matatu, yeye alikuwa anatusumbua sana kwenye chemistry. Mkienda ubaoni mkitafuta A tatu kama zimo, na yeye unakuta na kwake imo. Kila tukiburuzana naye anatukimbiza.
Ninasema mimi ndiye Magufuli. Nikisema nimesema. Mimi sina haya maneno ya bla bla. Nikisema ni jiwe, nasema ni jiwe.
Kwa hiyo ni mtu ambaye jambo lake analoliamini analisimamia mpaka litimie.
Nakumbuka kisa kimoja tulifeli kozi moja mimi na wenzangu. Tulikuwa hasa mimi na Abel watatu kama mmetuona kwenye picha ile. Tulikuwa hasa sisi ndo kama mapacha. Sasa kozi tulizokuwa tunasoma wote moja tukafanya vibaya. Sasa tukakubaliana kwamba tugome bwana. Si jamaa akakataa tusigome. Akasema nyinyi kama hamkusoma shauri yenu, hamna kugoma. Hiyo tangu siku hiyo nikagundua kwamba huyu mtu bana, hata kama mkikubaliana, lakini ninapokuja kwenye mambo ya kazi anataka wewe uende ufanye kazi kweli.
Alivyokuwa na bahati akarudi tena Sengerema Sekondari. Baada ya masomo yake chuo kikuu akarudi tena. Kapewa vipindi vyake vya kemia kama kawaida. Kakakaa pale kidogo, ikawa vuta ni kuvute sasa Nyanza na wenyewe wanamhitaji kwa sababu ni mkemia. Sasa yani hiyo sasa ikawa swala la mkuu wa shule. Amwachie aende Nyanza kama mkemia au aendelee kufundisha. Sasa Nyanza ikawa na nguvu kidogo, ikabidi aondoke aende Nyanza kuwa mkemia.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliajiriwa katika ushirika wa chama kikuu cha ushirika Nyanza mwaka 1989 kama mkemia mkuu. Magufuli alikuwa ni mchapakazi. Magufuli ndiye alikuwa ni mtu anapenda kushirikiana na wenzake, lakini vile vile alikuwa ni mwelimishaji, kwa sababu idara aliyokuwa ameisimamia ya ukemia ilikuwa ni idara ya vitendo, ya kudhibiti ubora kwa vitendo. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa hawezi kucompromise na viwango.
Kabla ya Magufuli kuja hapa, tulikuwa na viwanda vya mafuta, kilikuwepo cha Morogoro Moplok na kingine kilikuwepo cha Voili. Mafuta yale yalikuwa na kiwango kikubwa sana tofauti na mafuta ya hapa, lakini baada ya yeye kuja hapa aliboresha kile kiwango cha mafuta na mafuta yetu yakawa na soko kuliko hata mafuta ya Moplok na Voili.
Sifa yake bado haijabadilika. Jinsi alivyokuwa anachapa kazi hapa, hata jinsi alivyopita sehemu mbalimbali, uchapakazi wake uko vile vile, hajabadilika. Ni mchapakazi, ni mwadilifu, ana sifa kama kiongozi.
Ni mtaalamu sana wa mahesabu. Mathematics alikuwa anayaelewa hasa, ukichanganya na chemistry. Siku zingine akija anatusaidia namna ya kwa sababu viwanda huwa lazima hesabu kila wakati, mahesabu tu. Alikuwa anatusaidia mno.
Lakini kwa kipindi chote alichoweza kuwa kule, bado alikuwa na moyo aliweza kuwasiliana na mkuu wake wa shule kipindi hicho, na aliweza kuwa wakati mwingine zinapofika hizi practicals za wanafunzi aliweza kuja na kuwafundisha kwa kujitolea mwenyewe. Kwa hiyo moyo wa kujitolea katika kazi alikuwa nao tangu hapo.
Nilipoteuliwa tu kuomba nafasi ya urais, maafisadi wameanza kukimbia wenyewe. Wananijua na wananielewa. Na mimi nikishateuliwa kuwa rais, nitaanzisha mahakama ya mafisadi na wala rushwa tuwashughulikie kikamilifu.
95 hiyo nikiwa Nyambiti, kiwanda cha Nyambiti. Alikuja pale kwa ajili ya kufanya zoezi ile la upikaji mafuta, wanaita MOT. Lile zoezi tumelifanya kwa takribani mara 4 ili kufikia ule mwafaka alikuwa anautaka yeye, kwamba tani moja ya mbegu ilikuwa inatoa mafuta kiasi gani. Kabla ya hapo Mimi nadhani kulikuwa na mchezo. Maana yake tani moja ilikuwa inazalisha kama kuanzia debe 6 mpaka 7 kwa yale mafuta ambayo ni semi. Lakini huyu mheshimiwa aligoma kabisa kama siwezekani. Na tulifanya tukafanya tukafanya mpaka ilifikia tukapata madebe mpaka 9. Na hapo akaona sawa, mfanye kazi.
Mnamo mwaka 1991 hadi 1994 John Pombe Magufuli aliendelea tena kujiendeleza kielimu ambapo alichukua shahada ya uzamili ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania, kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Salford cha nchini Uingereza.
By then mimi nilikuwa sijaoa, wakati huo anafanya masters. Kwa hiyo kila wakati alikuwa ananisisitiza, bwana, lazima bwana uoe, kuna faida nyingi ambazo mtu unapata ukioa. Kwa hiyo tafuta mke, utafute family, ukishapata family utaona kuna mambo mengi mazuri ambayo yapo ambayo sasa hivi huyaoni.
Na alikuwa anapenda kututania kwamba mimi nina mke, nyinyi hamjaoa. Sisi ambao tunasoma tunaoa, tunasoma kwa uchungu hapa. Nyinyi ambao hamna hata mtoto, wewe una uchungu hapa, unatumia hela ya mzee. Soma. Kwa hivyo unakuta mpaka saa 6 wakati mwingine mpaka unafika mahali sasa hii imechosha. Lakini mzee ana energy, Mungu amemjalia energy, ana uwezo wa kichwa, ana reason, lakini kikubwa zaidi haogopi umpinge bwana. Wewe ukimpinga yeye ndo anafurahi. Kataa kila kitu anachosema. Lakini kazi yake ni kuconvince. Nafikiri ukiwa na mtu kama huyo, mimi nahisi safari hii tumepata kifaa.
Mnamo mwaka 1995 hadi 2000 John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki, na mwaka huo huo Rais Benjamin William Mkapa alimteua kuwa naibu waziri wa ujenzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na uchapakazi, uadilifu na usimamizi wake wa kazi, miaka 5 baadaye Mheshimiwa Dr. Magufuli aliteuliwa kuwa waziri kamili katika wizara hiyo hiyo ya ujenzi.
Mimi nimekuwa waziri miaka 20, nimekuwa mbunge miaka 20, na katika jimbo langu la Chato mnafahamu miaka 10 mfululizo nimepita bila kupingwa. Ninafahamu, na ndiyo maana nimeomba nafasi ya urais niweze kuwafanyia kazi wa Tanzania.
Ili eneo la Chato limemegeka kutoka katika sehemu ya Biharamulo, lakini kitu ambacho amekifanya Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia katika uongozi wake, ameweka mabadiliko makubwa sana zaidi ya 90%. Kwa sababu Chato kama Chato ilikuwa ni kijiji, lakini kuja kubadilisha kijiji kuja kuwa wilaya na maendeleo yaliyopo mpaka sasa hivi ni nguvu zake yeye mwenyewe.
Sitapotoka, sitalinga, sitajivuna. Kazi yangu itakuwa ni kufanya kazi.
Mimi nilishuhudia alipokuwa mbunge. Mbunge kabisa, baba yake alikuwa bado hai. Alikuwa anakuja anafika asubuhi anakamua maziwa. Ana ule majivuno ya kusema kwamba nimefika sehemu hii, na mara kwa mara anapokuja kule kijijini nyumbani alikuwa anapendelea kuwatembelea wazee.
Kwa kweli kijana yule anastahili sifa, ni mtendaji kazi. Kutoka kwenye bunge na mkutano, kila safari mkutano wa hadhara, anaelezea watu na anasema yanatendeka.
Alitoa uamuzi magari yote ya TX magari ya serikali, sio magari ya watu binafsi, na haya magari yasifanye kazi za binafsi, yameletwa kwa miradi maalum, yote ya be registered kwa namba za serikali na yapate mafuta ya serikali. Watu walikuwa wanayatumia kama magari yao binafsi, na mengine yamepotea kwa sababu hiyo hiyo. Sasa yeye hilo alikuwa ni wazo zuri sana kule kuchukua magari ambayo yalikuwa yanayeyuka kwa wajanja, yakaandikwa gari za serikali na watu wakayarudisha. Tumeona yamerudi. Ukifuata sheria unaokoa hela nyingi sana za serikali. Usipofuata sheria fedha inapotea. Magufuli alichokuwa anadai yeye ni kufuata financial orders. Sheria inasemaje? Haya magari yanatumikaje? Mafuta mnatumia kiasi gani? Mbona mnakiuka?
Ninafahamu migogoro ya ardhi. Ninafahamu kuna hati za forgery nyingi mno pale wizarani, na lilikuwa nalo ni kero katika migogoro, na wenye pesa saa nyingine wanasikilizwa zaidi kuliko maskini, lakini saa nyingine masikini nao wanapiga kelele mno kuliko wenye pesa.
Mwaka 2005 Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Magufuli kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, cheo alichodumu nacho mpaka mwaka 2008.
Nakumbuka alivyokuja hapa, kuna maeneo ambayo yamekuwa na migogoro muda mrefu. Kuna maeneo ya ya Tegeta, maeneo ya Boko, maeneo ya Mbezi. Kumbukumbu zilikuwa ziko vizuri. Kwa hiyo kule kuna viwanja ambavyo havizidi 7,000, lakini watu walipewa ofa karibu watu 11,000. Kwa hiyo ukitoa viwanja viko 7,000 na wananchi walio na karatasi wanaojionyesha ni wamiliki wako zaidi ya 4,000 ambao wanakosa. Lakini pia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo alianzisha mkakati wa kiujumla wa kutatua matatizo kwa pamoja kwenye maeneo haya. Lakini ndio kipindi chake ambacho pia tuliona kwamba wizara ilianzisha mikakati ya kutoza premium kwa ajili ya kuchonga barabara kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki kama huko Mbezi, huko Tegeta, Boko. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na approach ya kutatua matatizo kwa ukubwa wake.
Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G, na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na sheria ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 inasisitiza mtu ukichukua ardhi ya mtu lazima umlipe kwanza compensation ya ardhi yake.
Kikubwa ambacho nilikiona na kujifunza kutoka kwake kwa haraka sana ni kwamba ni mtu ambaye ukimwandalia taarifa uwe kwa kweli umejiridhisha, umeipitia taarifa ile, kwa sababu ana utamaduni wa kusoma. Sio kusoma tu, anasoma mpaka koma, anasoma na anaelewa, na atakuita cross check zile information, kama kuna takwimu, kama kuna taarifa ya lazima ufanye clarification. Anapenda kulielewa kila jambo na kila jambo liwe kwenye fingertips. Anasoma na anataka kuwa juu ya agenda anayoisimamia ili aweze kufanya kazi zake vizuri.
Ukipewa kazi ya kuleta maji mahali popote, peleka. Ukishindwa nenda ukafanye kazi nyingine. Na ndio maana katika makandarasi katika nchi hii tumesajili makandarasi 8,526, lakini 3,000 tumeshawafuta. 3,000 wameenda makwao, na hapo ilikuwa ni wizara moja. Sasa nikishasimama hapo juu
Ukifanya kazi naye ni lazima kwa kweli ujifunze kuwa mchapakazi, ujifunze kusoma kupitia taarifa na anapokuita lazima atakuuliza vitu, na wewe kama msimamizi wa hicho kitu lazima uwe unakielewa, usio mbabaishaji. Lakini kitu kingine ambacho nilikipenda kwake kwamba ukitaka uwe rafiki yake uwe mkweli. Hata kama umekosea wewe mwambie tu, usijaribu kumdanganya, kwa sababu anapenda kuelewa mambo mengi anayoyasimamia.
Mwaka 2008 kwenye mabadiliko ya baraza lake la mawaziri, Rais Kikwete alimteua Dr. Magufuli kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, na ilikuwa katika kipindi hiki ndipo Dr. Magufuli alifanikiwa kupata shahada ya uzamivu ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Katika operation iliyofanyika juzi kuanzia tarehe 17, nina takwimu hapa. Makokoro ambayo kwa leo nitayachoma ni 582. Sasa kokoro moja kama lingekuwa linakokora hata samaki wachanga na saa nyingine hata mayai, kesho ungevua nini?
Alipofika hapa katika wizara yetu kulikuwa na changamoto ya swala la uvuvi haramu. Uvuvi haramu katika maji yetu ya maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na bahari ya Hindi. Alishirikiana na sisi na wataalamu pamoja na marafiki na wadau mbalimbali. Nakumbuka katika bahari ya Hindi aliweza kushirikiana na nchi za SADC kuweza kupata hata msaada wa kupata meli kubwa ambayo iliweza kukamata meli inaiba samaki zetu kule, kinaitwa Tawariki 1. Tawariki 1 ilikamatwa mwaka 2009 kwa sababu yeye mwenyewe aliomba msaada katika nchi za SADC kutoka Afrika Kusini tukaweza kupata. Kwa hiyo alifanya mambo makubwa, lakini alifanya kazi ya kusimamia sana Uwezo wa kusimamia rasilimali za uvuvi kwa kufanya doria za angani, doria za meli. Lakini la pili ni kwamba Mheshimiwa Waziri alianzisha ule mchakato wa kuanzisha wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo, wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, lakini pia wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Vikaanzishwa vikawa ni kama ni semi autonomous, kwamba viweze kujiendesha. Lengo ni kwamba tu vyuo vya mifugo, vyuo vya uvuvi viweze kuongeza idadi ya maafisa uvuvi, afisa mifugo, kwa sababu katika nchi yetu tuna upungufu mkubwa. Kwa hiyo katika kipindi chake aliweza kusukuma uanzishwaji wa wakala hizi, na sasa hivi wakala hizi zinafanya kazi na sasa hivi zinaongeza udahili. Kwa hiyo na jambo tunamkumbuka kwamba walifanya kazi nzuri kipindi cha utawala wake.
Kwenye takwimu tulizonazo, nchi hii ina ng'ombe milioni 18.8, ina mbuzi milioni 13.6, ina kondoo milioni 3.6, ina nguruwe milioni 1.4, ina mbwa milioni 4, ina kuku zaidi ya milioni 53.
Alikazania sana utafiti, kwamba utafiti bwana, bila utafiti tutafanya mambo ya bla bla. Kwa hiyo ndio maana taarifa zake yeye akamwambia nipe taarifa yako, hapendi umalize, anataka unipe taarifa yenye takwimu, taarifa yenye data. Bila kuwa na data asema bana, mimi taarifa yako hii hataki. Kwa hiyo kidogo anataka taarifa ambazo zina takwimu. Alikuwa ni jambo kwamba taarifa hivi asema hiyo sio taarifa bwana.
Magufuli ni mwalimu wa science, pia mwalimu wa chemistry. Sasa sisi tuliyosoma zamani tunasema watu wote wa science hawana bla bla. Watu wa art, wale watu wa historia ndio wenye maneno mengi. Hii science haina maneno. Ukifundisha chemistry ni facts, unafanya experiment unapata. Sasa Magufuli ni mwalimu wa science yule. Kwa kuwa ni mwalimu wa science anajua sheria. Science inataka facts na inataka kanuni. Science ni kanuni. Molecules unazichanganya, bila kuchanganya vizuri hupati kitu. Lakini art bwana, kwenye geography unasema nchi ile hali ya hewa ni hii, pengine haya ni mambo ya guesswork.
Lakini kwa yule ofisa uvuvi ndugu Matias ambaye ana gari lake pia linafanya hiyo biashara ya samaki, kuanzia leo nisikuone unafanya shughuli za uvuvi katika bahari hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi huyu asifanye kazi ya uvuvi katika wilaya ya Mpwapwa, na mkimwona anashughulika swala ya uvuvi, au sijui huko wapi wa Mpwapwa, naomba umshike umweke ndani.
Kwa sababu alikuwa anasema bwana, mimi kama mtu anafanya uvuvi haramu siangalii awe nani awe nani. Na kwa kipindi kile kuna mtu mmoja akawa diwani, aliweza kukamatwa. Kamatwa uvuvi haramu, akamatwa bila kuangalia yeye kwamba ni chama gani, yani aliweza kukamatwa bwana, alikuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yeye kwamba kama ni kazi kama ya sheria haangalii kwamba ni nani, kwa sababu hata kama ni ofisa uvuvi, hata kama ni mtumishi gani wa serikali amefanya kosa, sheria iko, sheria msumeno.
Mwaka 2010, katika awamu ya pili ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete, Magufuli kwa mara ya nne alichaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo la Chato na hivyo kuteuliwa kuendelea kuwa waziri wa ujenzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi aliyoifanya kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2015.
Tuangalie mfano kwenye Wizara ya Ujenzi. Amekaa kwa muda mchache sana, lakini amefanya mafanikio makubwa. Amejenga mabarabara. Natoa mfano, zamani tulikuwa tukitoka Dar es Salaam hadi Mwanza tulikuwa tunatumia siku 2, siku 3. Siku hizi tunatumia siku nzima kufika Mwanza. Angekaa hapo miaka 10 angefanya mambo makubwa zaidi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amuongoze katika safari yake anayoianza.
Mimi nimebahatika kwenda mikoa ya kusini, nimefika Mtwara, nimefika Mbeya, nimefika Ruvuma. Kazi zote tumeziona. Miaka ya nyuma lile barabara ilikuwa halipitiki, lakini leo unasafiri kwa siku moja mpaka Mtwara.
Alipokuja kwanza amerekebisha kwenye barabara za kiwango cha changarawe tu zikawa bora, na sasa ndio imeingia kiwango cha lami, ndio imekuwa vizuri zaidi kabisa, bora zaidi. Hata biashara imekuwa rahisi zaidi. Sasa hivi unaweza ukaagiza mzigo wa biashara kutoka Dar es Salaam ndani ya masaa 36 mzigo wako unakuwa umefika. Na maana ukiagiza kwa mfano leo asubuhi kwa simu, kesho leo jioni wanapakia mzigo wako, kesho gari inaondoka Dar es Salaam, kesho kutwa Saa 2 asubuhi mzigo umefika Biharamulo. Sasa ni raha iliyoje!
Kama mmepitisha wenyewe hiyo sheria kupitia KEP namba 167 ya mwaka 67, na sheria ilianza mwaka 32, mkaifanizia mabadiliko mwaka 40, mkaifanizia mabadiliko 42, mkaifanizia mabadiliko mwaka 49, mkaifanizia mabadiliko mwaka 57, mkaifanizia mabadiliko mwaka 59, mkaifanizia mabadiliko mwaka 67 kupitia KEP namba 167, na mmeifanizia mabadiliko kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007, tutatekeleza sheria.
Yeye hata katika barabara atakutajia sheria ya barabara namba fulani inasema hivi na hivi, mimi nafuata sheria, sikutunga mimi, ni mtekelezaji tu. Sasa huyo ni mtu anafaa kwa kiongozi, anafuata sheria. Unajua duniani tunaishi kwa sheria. Sasa Magufuli mimi namuona ni mtu wa sheria, kwa kuwa katika mambo ya barabara ametegemea sana sheria. Nafikiri katika utawala akifuata sheria namna ile, tutarudi na uti wa mgongo wa serikali. Utumishi utafuata sheria. Hivi sasa utumishi haufuati sheria.
Dr. Magufuli ni mume wa Janet Magufuli na pia ni baba wa watoto 7, watatu wakiwa ni wa kiume na wanne wa kike.
Mimi namfahamu Mheshimiwa Magufuli kama mtu wa family. Ni mtu ambaye anaamini kwamba family ikijengwa vizuri, family nzuri ndio inazaa kaya nzuri, na kaya zikiwa nzuri ndio inazaa taifa ambalo lina maadili. Kwa hiyo ni mtu wa familia sana.
Mwaka 2008, 2009 alikuwa na mtoto wake hapa, msichana akisoma shule ya Babro, na kama waziri tunajua majukumu yake ni mengi sana, lakini yeye alikuwa ni mfuatiliaji. Hata ile kuja kumchukulia mtoto fomu ya kujiunga na shule alikuja yeye mwenyewe binafsi.
Ni mzazi ambaye ni mfano mzuri kwa wazazi wengine, kwamba kuonyesha kwamba yeye yuko committed, anajua responsibility zake kama mzazi, na mkimuita hawezi kumtuma mtu yeyote mwingine. Yeye mwenyewe anainuka, anakuja, anawasikiliza walimu mnasema kitu gani kuhusu mtoto wake, na atachukua hatua zile ambazo mmemuadvise. So ni mtu mmoja tu ambaye mzuri tu ambaye anasikiliza watu wengine.
Na mtoto wake kusema kweli alikuwa na nidhamu sana. Yaani sio mtoto yule kama wakubwa wengine, unaona mtoto anajidai, anatamba, anafanya nini.
Tarehe 4 Juni mwaka 2015, Dr. Magufuli alichukua fomu ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiungana na wanachama wenzake 41 ambao nao walichukua fomu za kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, muniombee kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nilikuwa mmoja wapo niyeandaa wadhamini kwa Sengerema kwenda kuja kudhaminiwa ili apate watu. Kitu ambacho nakumbuka aliniambia, nimekuheshimu sana, ni mwanafunzi wangu na kuja kudhaminiwa pale, sitaki ukusanye viti, kwamba unakusanya viti wakuja kunidhamini wakae. Akaniambia fanya zoezi hili kimya kimya.
Tarehe 8 Julai mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, huko mjini Dodoma aliongoza vikao vya chama vya uteuzi wa mgombea wa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Oktoba 2015. Kazi ya kwanza iliyofanywa na kamati kuu ya chama hicho ilikuwa ni kuteua majina matano kati ya 38 ya wagombea waliokuwa wamefanikisha masharti yote.
Tulivyoingia katika mchakato pale Dodoma, tulipobaki tano bora, ninachokumbuka aliniambia kwamba shawishi watu, lakini usitegemee kuomba maji, kwamba leta maji wape watu. Ndicho alichosema na ndicho alichokisimamia.
Majina haya matano baadaye yalipigiwa kura na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, na waliofanikiwa kusonga mbele katika hatua ya tatu bora ni Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Amina Salum Ali na Dr. Asha Rose Migiro. Mkutano mkuu wa CCM ambao ulifanyika katika ukumbi mpya wa chama hicho wa Convention Center mjini Dodoma na kuhudhuriwa na wajumbe 2422 walioshiriki zoezi la upigaji kura ili kupata mgombea mmoja wa CCM atakayepeperusha bendera ya chama, na aliyeibuka na ushindi mkubwa zaidi alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli.
Sina cha kuwalipa isipokuwa kusema asanteni sana, tena sana, tena sana.
Alivyopata niliona kwamba sasa ndoto yake ya kweli imetimia, na nikawa ninaliko kwa Kisukuma alikuwa ananiambia kwamba untoji untoji atena atayogaga, kwa maana kwamba Muoaji anayekwenda kuoa hapigi kelele, lakini mtongozaji huwa anapiga kelele, na ni kauli ambayo ameniambia tangu mwaka 2012, na alikuwa anairudia hiyo hiyo mara kwa mara.
Nimeamua mgombea mwenza wangu awe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Sikutoka kwenye maeneo ya matangazo mpaka usiku, nilikuwepo naangalia jina lake lilipotoka. Kwa kweli nilifurahi sana sana, na mpaka sasa hivi naendelea kufurahi, najua Ikulu imepatikana.
Kwanza ni kitu ambacho kwa kweli binafsi sikutegemea, lakini naona hata njia aliyopitia unaona ni ya kiuadilifu kabisa.
Baada ya kusikia kwamba lile jina limeteuliwa, wananchi wote kwa ujumla tulipokea kwa shangwe, kwa furaha, na tunatumaini kwamba Magufuli hawezi akatuangusha Watanzania.
Nikiwa mmoja wapo wa walemavu nilifurahi sana na nilikuwa napendelea apitishwe, na kwa kweli nijisikia raha sana.
Siku moja baadaye, mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Mrisho Kikwete akaenda kumtambulisha mgombea wao wa urais John Pombe Magufuli kwa wanachama na wananchi wa mjini Dodoma.
Watanzania wamechoka na yale maneno ya kuambiwa njoo kesho, subiri, tuko kwenye mchakato, tunalifanyia kazi. Watanzania wanataka majibu kwa papo kwa papo.
Kitu ambacho kilinifanya nifurahi zaidi kwa kuwa yeye ni mchapakazi, mchapakazi hasa, sio wa kuchezea, wala sio kwamba tutaishughulikia hii shughuli baadaye. Yeye ni prompt pale pale. Maana nilikuwa namuona hata wakati wanajenga hii barabara, alikuwa yeye anaenda na nyundo kabisa, anagonga mwenyewe kama hapa lami haikuenda vizuri. Kwa hiyo huyu tutajua ni mfuatiliaji kama alivyokuwa anafuatilia Mwalimu Nyerere hasa.
Na ninasema bila kumumunya maneno, wale waliobinafsishwa hivyo viwanda, iwe Cutex, iwe General Tyre, kiwe kiwanda chochote, mimi John Pombe Joseph Magufuli, John Pombe Joseph Magufuli, ninawaomba waanze kuvishughulikia, vianze kufanya kazi kabla sijaapishwa.
Ni mtu courageous wa kudiriki, kuthubutu. Anapenda nini? Kuona kazi inaendelea na kutamka. Wengine sijui wanaogopa kutamka, sijui wanaogopa. Yeye anatamka waziwazi bila woga, as Jesus Christ was doing. Anasema ukweli.
Tutawashika vizuri wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu wafanyabiashara wakubwa tunawapa mno kitu kinachoitwa tax holiday. Anakuja anawekeza, anakaa miaka 5, anabadilisha jina la kampuni, anajiita tena kampuni nyingine. Wale tutaenda nao sambamba.
Ametimiza ndoto yake, kwa sababu lengo la kutoa malezi kuanzia seminari ni kumchonga mtu awe kwa ajili ya wengine na hasa wenye shida. Na mimi nilipokuwa nasikia utendaji wake mzuri, anatetea wanyonge na hali aliyoipata hata kwa walezi wake itakuwa ni faraja kubwa kwamba huyu amelelewa kujali maisha ya watu. Kazi aliyomuitia Mwenyezi Mungu ndio hii, kutetea wanyonge.
Wote mliohudhuria hapa ni vyama vyote vilivyoko Tanzania, hata wale ambao hawana vyama. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka, kwa sababu maendeleo hayana chama.
Anasema maendeleo hayana chama. Ni kweli tupu. Kama barabara imetengenezwa nzuri hapa, mtu wa Ukawa hatapita mo, atapita wa CCM na kila mtu, na ndio maendeleo. Sasa mtu anaposisitiza mambo hayo, unajua kwamba huyu mtu ana dhamira nzuri.
Hatua ya leo tumeweka jiwe la msingi ya barabara ambayo inaanzia Mbezi inakuja Goba inakwenda Tangibovu. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kipindi hiki na kipindi chako Mheshimiwa Magufuli aka Jembe, tumeanza kuona matunda. Nakupongeza sana.
Na mimi nataka niwahakikishie, nitakapochaguliwa kuwa rais, kazi yangu itakuwa ni kuchapa kazi tu, kazi tu, kazi tu.
Hapa kazi tu ina tafsiri kubwa. Ninachokichukua pale mimi ni kwamba hapa kazi tu maana yake ni uwajibikaji wa kisawasawa, kutenda haki kwa Watanzania. Hiyo inanipa faraja sana, na ina maana kila mtu sasa ataiga, hata walio chini yake, hata maafisa waandamizi, hata baraza la mawaziri, hata makatibu wakuu wa wizara, wakurugenzi wa wizara wataiga hapo.
Wale wafanyakazi watakaokuwa wanafanya makosa, ukifanya makosa hapa Kahama, ukifanya makosa Kahama, sikuhamishii Chato, wala sikuhamishii Shinyanga, wala sikuhamishii Dar es Salaam ukapate promotion. Ukiharibu hapa Kahama, ukweli, na mimi nasema ukweli, maana yake ni moja kwa moja.
Kwa hiyo wale ambao hawataki kufanya kazi ndio walio na mashaka kwa sasa hivi, lakini ambao wanapenda kazi watamfurahia Mheshimiwa Magufuli.
Kuanzia mwaka kesho, kila kijiji, kila kata, kila mtaa tutaanza kutoa fedha milioni 50 50 kwa ajili ya mikopo ya wakina mama na vijana waweze kufanya biashara.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu ni neno ambalo linanivutia sana, kwa sababu watu bila kazi ndio tutakuwa tunapiga piga domo tu, lakini kauli yake mbiu hapa kazi tu inanivutia sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mchapa kazi. Akiwa kama yeye chapa kazi, na maana watu watafanya kazi na hela itapatikana, mzunguko utakuwa mkubwa na sisi utatufikia.
Nisipohubiri amani iliyojengwa chini ya msingi mikubwa ya umoja wetu, sistahili kuwa rais. Kwa hiyo mimi nitaihubiri amani, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, niwe nimelala, nitaendelea kuhubiri amani, kwa sababu nataka Watanzania waishi kwa amani ili wapate maendeleo.
Anaposisitiza juu ya amani ya nchi kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja, lakini tutunze amani, ndio kitu cha kwanza, maana bila amani hakuna lolote.
Na ndiyo maana ninaposimama hapa kuwaomba kura, ndugu zangu wa Tanzania, ninaamini kwa sababu kwanza nitamtanguliza Mungu mbele kama ambavyo imekuwa kawaida yangu.
Huyu mtu kwa kweli imani yake ilikuwa ni ya moyoni na mpaka leo hii, na ndio maana anasema kwenye kampeni zake anamtanguliza Mungu. Kwa naweza kusema ni mtu safi kiimani.
Licha ya kuwa kiongozi serikalini, Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ni mwanachama na mjumbe wa kwanza wa mkutano wa dunia wa mambo ya barabara na ana uwanachama wa kudumu wa chama cha hisabati Tanzania. Alikuwa mwenyekiti wa ukanda wa maendeleo wa Mtwara tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 na mwaka 2006 alikuwa mwenyekiti mwenza wa kikao cha baraza la mawaziri wakati wa baraza la tatu la miji la dunia huko Vancouver, Canada. Huyo ndiye Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais mpya ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais anayeingia madarakani kwa sifa kuu za kuwa mwadilifu na mchapakazi, akiwa na kauli mbiu yake ya hapa kazi tu.
Kazi yangu itakuwa ni kuchapa kazi tu, kazi tu, kazi tu.